Ama kwa online ama hata hajui ni nini zinaendeleanga ama ni nini.
Yeah.
Nikamwambia kukosea siwezi kukuambia kukosea, na mimi mwenyewe I was the first person kumwambia aombe Wanja msamaha. So naona watu wananidrag wananiambia, "Hey, mlitukosea, hata wewe drop hiyo chapa ya wenyewe sijui nini." Mimi hakuna mtu nimekosea. Nikaona wengine wanasema you are the one who recorded. Mimi si kurekodi mtu yeyote. So ili atafanya ataomba msamaha, watapatana na Wanja waongee na on behalf of her, 'cause she's my friend.
Lakini kuulize, okay. Lakini kuulize Tata AC. Tata AC, kuna swali ambayo watu wengi anaweza ogopa kukuuliza, lakini nimeenda kuuliza. Hii recording ambayo ilitoka, nani aliitoa? Nani alirecord?
Okay, it happened Saturday. Ilianza hii mambo ilianza Friday. Friday tulikuwa mimi na Wanja na Triza. Na kuna huyu demu anaitwa Wairimu alikuwa anatafuta Triza sana ati anampeleka job.
Aha.
Na wakati alimtafuta sana Friday nilikataa Triza aende.
Yeah.
Wakati nilitoka Kameme nilikataa Triza aende. Yaani nilikuwa tunasikia tu roho yangu haitaki waende na huyo demu.
Yeah.
Saturday alimwamsha na simu saa 1 asubuhi anamwambia we enda, we kuja, we kuja, we kuja. Kaambia Triza atumie driver mwingine mwenye tunatumianga wakati anataka kwenda pahali na mimi si yuko. Akasema huyo driver naye akasema hakuwa karibu.
Yeah.
So si akatumia akaenda tu na gari ya huyo demu. So yeye ako kwa gari na anapigiwa simu. Hajui huyu msichana, maybe it was a plan. Let me say it was a plan.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ni 140 na sikujaribu kureverse. Wish I can see the message. Yes, nakupenda. Thank you, Jenny Waweru. I texted you who was up. Shiko uni text. Aki sijaona. Sasa kesho nitakutafuta. Asante ya kuda mateka mbona nitoka akaachia tajiri. Kate mngojeni kwa live yake hiyo mumuulize kusaki kupea hiyo maneno mimi nini. Sitaki kupea hiyo maneno nguvu because mimi sijakosea mtu yeyote. Sijakosea mtu yeyote. Muniulize maneno yangu. Atakuja live yake. Taji explain huko. But yangu muniulize mimi mwenyewe. Sayi wanyu nĩ kũrĩ igũrũ. Reke tũnyue tũgwĩka atĩa? Wainda yũka na tũmandathi. But advise her, I'm trying my level best kumu-advise. Ah, mtaona. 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 Umekosea, acha kuruka we, nitakublock usikie utaniambia mimi nimekosea nani. Mwenye nimekosea akuja niambie mimi nimemkosea na nita tumeona simu umeona? Hizi ingine ngano si ya marimo. Flip the camera. Oh. Flip the camera. Andũ acio angĩ maragia matũ na kũu mere atĩ andũ othe matihanaine na andũ othe matirutaga ũrimũ ũrĩa andũ othe mangĩciria ũkoragwo ho. Mtu anafanyanga, oh, ndio hiyo. Sunday 1812 account. Mimi hata sikutuma pesa yote kwa simu account. Na M-Pesa balance ikabaki 32. Oh, chunga hiyo. Oh. So that is a C. Ati balance nitumie kwenda huko. No kũmaka tũramakire hana Miriam gũtirĩ maũndũ ta mau na rĩu ndĩmũrage. Rĩu ndĩmũrage. Rĩu ndĩmũrage. Okay. Reke njarie Gĩkũyũ, wacha niongee hii Kikuyu leo. Oh, zima hii kitu kijana. Zima zima kijana. Muniache leo niongee Kikuyu. Balance ikabaki 30, si ndio? Tuma hiyo balance. Kwĩ ndathĩnĩka mũno na ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Na sitaki kelele nyinyi, kaa chini. Wacha niongere niongee nitoke. Gũtirĩ celeb thĩinĩ wa bũrũri witũ ũtarĩ weka drama kana ũtarĩ wekora wrong side. Even me esi nishaijipata wrong side na mukanitusi na mukaniambia esi badilika.
Esi badilika. Na gutire gikukiwa gutire mundu uthomaga na riene. Si ndio? Mimi siwezi soma kizungu nipite, alafu uexpect wewe ndiye ulipita. Na hakuna mtu hanaga kadrama kake. Those people wenye wako juu, wale watu wako juu kabisa. Tuongee ukweli. Na wenye wanasema ati siwezi tuma 100K. Kuna wakati niliteseka na sasa nimepewa kazi na kampuni na mnaonaga nafanyaga kazi na makampuni na so I'm a blessed woman. Thank to that. Kama ningekuwa na ile shida nilikuwa nayo, ningekuwa nalala hapa nikitap tap. So hakuna mtu hananga side yake ile ambayo sio mzuri. Na tuache kujifanya sisi ati ndio wale watu wazuri sana. Sijakuja kutetea Triza. Okay, alifanya vibaya. So kama alifanya vibaya na ule mtu ana trust sana ni Yesi, nafaa kumuua, nafaa kumpiga, nafaa kumutupa, nafaa kwenda kumfanya vile nitamfanya. Nafaa kumfanya hivyo surely. Kila mtu ako na weakness yake na hakuna mwenye anasomanga na weakness ya mtu mwingine. Esi nĩ mũrogi ya tũrogaga na coguo niwe wanyonirie gũthuca mbũgũ. I will stand with her hata hii wakati yenye amemess. Wanja alinipa plot. Thanks to her. Eh? Thanks to her. Na sijamkosea mimi mwenyewe. Mimi personally sijamkosea. And she knows that and she tried to explain that on her Facebook wall because mimi mwenyewe sijamkosea, but ule mtu amemkosea ako karibu na mimi. So tunafaa tufanye Triza nini? Tumuue. Unacheka. Ai, mimi si ati mtakuja tena kunicontrol. And she apologized. So mulikuwa anafaa kufanyiwa nini? Okay, nipeni msalaba na misumeno na nyundo nikamweke kwa msalaba niseme na kweli huyu mwanamke ndiye amekosea sana, nafaa kumuua. Nafaa kumuua. Roho yangu, nyamaza mami. Roho yangu nakasirikanga kweli, lakini sina ile roho ya guthinikania, ndirĩ ngoro ya guthinikira ya kumuthinikania. Nindimwaririe, nimuongeleshe, nimwambie hapa hukufanya vizuri, kesho usirudie. Na mtu haongeleshangi watu hivyo, si ndio? Who recorded ni Wairimu wa Muchiri. She's the one who recorded her on Saturday and she was pressured. Event, kama hujaifanya event, kama hujaifanya event, kuna mtu anatuita mikora, bado hiyo ni jina na maybe inaweza kula pia hiyo. Hakuna mtu hawezi fanya makosa, na nimesema hakuna mtu ashai kuwa celeb kwa hii nchi. Mnionyeshe hivi kwa hii nchi ati amekuwa sasa huyu ndiye the perfect, hajaifanya makosa, na mwenye hajai kosea achukue mawe sasa yeye akamuue. Hata sisi tukiachiliwa maybe recording zetu zenye tunaongelea, kama mimi na dada Sara tunakulaga moshene sana sana, tunapigananga even 2 am in the morning, tunapigana guy, dada Sara amuka. So zikiachiliwa labda sisi sote tukufe. No one is perfect. Na hiyo ndio tunaitanga aje Wakikuyu, ucio niguo murangano wa Triza. Nĩ arĩha mũrangano wa online, so nĩ arumwo nĩ awerũkamwo thĩinĩ wa online to mũrokire mũramwĩra ĩ mũndũ nĩwe, mũndũ nĩwe, mũramũkenerera. Hi John, mũramũkenera, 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 mũramũtindĩka kũigua she's the one, atekũmenya atĩ akugĩri ngemi no maugaga wambo akugĩri ngemi. Okay, andũ a mũranjĩra talk to her, nimefanya hivyo. So after nimemuongelesha, so wakati mwingine akirudia sasa huyu nende tukamenya nĩ ũtũrĩka na niĩ apologize Wanja on her behalf, ngera Triza maranĩrie nake na Wanja akaiga aheo time nĩ mekuonana na Triza. So maũndũ maya mangĩ mũraria rĩ, tũtige ibara tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia. No one is perfect. Tũkũmwĩra ũrĩa Jesu erire mũtumia ũrĩa wanyitirwo agĩtharia, thiĩ na ndũkanacoke kwĩhia. It is too late. Kama ni too late, basi Yesu na yeye akuwe pale kwa msalaba akikwambia, wewe si nilikukufia wewe.
Na sasa umelala kwa Wanjiru wa Mukawa. Sokoka muno Maina. Intentions are recording, I don't know. Hey John, thank you so much for the money gun. So hakuna mtu hajai kosea, na wakati mtu akona na stress. Niko hidi ndokire hapa. Mnakumbuka ile wakati nilikujanga hapa nikiwa nimekasirika, nilikuwa nimefikwa hapa. Nikakanyangana hapa. Mnakumbuka hiyo wakati? Nikakanyanga. Tata achana hiyo story. Kwa nini unani advices hu? Si ni mimi nimeweka, nimetoka kwenye nimetoka hata sijaoga. Ndatita kule ndatinda. Uke unjire ati nyingire live. Na andu 4,500 uke unjire tata achana na hiyo story. Kuna mtu ananiambia aliniona. Alikosea na amekubali amekosea, na hakuna mtu hajawahi kosea. Maifa, si ndio? Mimi nilikuja nikakanyagana. Kwanza wacha hivyo, ni mnasikia recording. Mimi nilikanyaga hapa kwa kamera. Watu wakaniambia, "Oi tata sisi hatukujui hivyo. Oi, usiwahi rudi na huko. Usiwahi rudi na huko." And I changed. Mnanionaga siku hizi mimi nikienda kwa hizo mavitu who recorded. Mutumia ucio mutungu tagwa irimu wake mani. David kama udatinda ngwetereire. We stand with Wanyarari. Hata me I stand with Wanyarari and I also stand with Triza. Ati I'm covering. Ni mkave kwa nini? Sinasema alikosea. Okay, juu sasa alinini? Alikosea. Ndimurage. Nyinyi ndio mliniambia, tata usijaribu kunini kwa Triza. Hebu niambieni sasa tumfanye nini? Tumuue. Tumurage. Tumurage. Niĩ ndĩmũkanie ona ciana ici ciakwa itũraga cihĩtagia ngacihũra ngĩcicokagia na mũciĩ tondũ nĩndĩciendete. So maybe aliongea hivyo juu ya pressure na nini na hizo mambo za event na nini. Ona no anjarĩirie ũru na ndiokire kũmwaria online na ndiamũrumire na ndiamwaririe ũru because nĩ ndĩramu understand. No one is perfect. So waende wataongeleshana na Wanja kwenye wataongeleshana, but for the next time, Juu ya next time hapo wataangalia, si ndio? Wacha ni kujifanya wazuri. Hata wewe najua uko hapo na wenye mnasema ni kiburi. Sitetei mtu. Sitetei mtu. Mshainiona nikikuja kuongea nikiwa kama hivi because wakati makosa imetokea ishatokea. Ndingĩũka kuga twende naro guys kanyanga huyu, hapana, cause asha kosea. So tumuue. Tumuue sasa. Tumuohe gĩthĩi ngingo, tumuikĩrie nyamũ cia gĩthaka ikamũrĩe. So she is so sorry cause alikuwa anaongea na kazini yake na hakujua ati anarekodiwa. So she deserve a second chance. Mujue tulichukua Triza tukamweka pahali juu. Hakuwa tana recognize ako wapi. Sasa ndio najua kumbe mimi ni mtu mwenye ako juu. Ako wapi kwanza? Ako hosi.
Mimi nimeshiba. Hiyo mchana sasa nilikuwa nimekula hapa.
Itakuwa tuta.
Sijui
Hai keti wa Paulo.
saa ingine.
Ni kichwa ilikuwa inamuuma.
Nilikuwa nasikia chakula baadaye.
Ni kichwa tu ilikuwa inamuuma. Na mnakumbuka Pastor Betty alihubiri hii mambo Sunday. Ati hajahili depression vizuri maybe.
Ni kitambaa.
Gutiramakania uria kurathire, gutiramakania uria kurari, ni ndiramu support. Support. Ndingĩhota gũteithia mũndũ atĩ o niĩ ngore akĩhũrwo rĩu ningĩ mbara nĩ yamũnenehera mũno, o niĩ ndĩramũteithagia nyumĩre na njũgũma ũguo ngamũgũthe mũtwe ndĩmũrage, ndingĩhota.
Hapo apike na kuosha.
But you comment kwa page ya Karangu. Kwani mnataka kunicontrol mpaka kwenye mimi siwezi comment? Mutigeni control. Mimi msiniingize hapo. Hakuna mtu deserve second chance. Kama hujai kosea na kama wewe ni mzuri sana, chukua mawe hata wewe umugonge.
Alimkosea. Sasa mimi mnaniingiza hapo. Hati peana plot ya wenyewe. You don't deserve to jenga. Niĩ ndĩ mũndũ ũĩ gwĩtĩkia Ngai na njĩra nene mũno. Na andũ arĩa manjũĩ tene, rĩrĩa ndarumagwo gũkũ nĩ magego, nĩ moĩ eci nĩ mũndũ wĩtũragia na mahoya. Nĩ mũndũ wĩtũragia na mahoya. So niĩ ndirĩ mũndũ hĩtĩirie niĩ personally, na ndirĩ ũndũ njĩkĩte mũru. Niĩ eci ndirĩ mũndũ njĩkĩte ũru. Na ndirĩ ũndũ ingiuga njuge atĩ niĩ batiĩ gwĩka ũna, ĩ eci ũbatiĩ Kwanza hiyo ya meno. Mnakumbuka story yangu ya meno? Nilitusiwa wale. Nilikuwa nakuja hapa. Sasa hiyo sikuwa najua kuingia live. Sikuwa najua kuingia live. Nilikuja nikatusiwa. Na ngiumira. Nikafika pahali nikatusiana pia mimi. Nikatusiana.
Eh?
Ati I love the way you are come. Kwĩ ndĩracia kwĩ ndĩranyitĩtwo nĩ ngoma ya marakara.
Yeah.
Aki hiyo meno. Na sai ndio hizi. Guy.
Yes, mama.
Nani amefanya nipe warning? Violation warning. Nimepewa warning juu ya nini?
Hebu endeni bedroom.
Hebu tokeni hapo. We, nimepewa nini? Nimepewa warning kwa nini? Ndukarumane please, ni jumla na gatoni. Mtoto amefanya nini? Meno ilikuwa imefanya nini? Ilikuwa nimetoka hii nini?
Sasa nasema
Classic Beauty, ali okuo.
eh?
Hebu elekeni ya emoji. Nimepewa warning juu ya nini? Hapana, si Chebet tunakujanga na yeye. Amepita na chai. Ikaise na isisire ndehera maundu. I was also a victim. Ni cap. Cap haiwezi fanya hii, haiwezi fanya nipewe warning. Hebu niwekeni love emoji. Sijui kwa nini nimepewa warning. Sidhani ni nini.
What?
Kuna kitu kwa huyu umeonyeshana, sijajua kwa nini imenipea warning. Imesema violation.
Eh?
Ni mtoto.
Eh. Ah ah, hii ni ya 5 1. Eh.
Haya, funga huko, labda hata huko kunaonekana. Anza kuongea mama.
Naam.
Nataka kujua kikombe haiwezi fanya warning, hainileteangi. Weka plus 35. Ah, siongei mambo mabaya. Ati ni juu ya taban. Ati Triza kwa hapo nyuma, Triza yuko hapa nyuma yangu, ni watu wako hapa nyuma. Na msichana. Haya, Triza Wainaina, mama Triza Wathegere, weka plus 35. Wapi hapa kwa screen? But sijaiona mimi ikinipea warning juu ya hiyo. Baby girl Swahili iko best. Oh, mnataka niongee Kiswahili? Ah, Kiswahili nayo inachokesha. So mnataka niongee nini ingine? Na mtu ameniambia ati hata mumepotea, hata hakuna mtu anakuja live, ni vile nimeshinda busy leo. Nataka kuhama hapa. So nilikuwa nataka kunini? Sijui nitaachia nani hii nyumba. Nataka kuhama hapa, so nimeshinda nikitafuta nini? Hao watoto wa Triza wako wapi? Wako kwao.
Nakwambia
Oh, juu ya topic.
anaongea kama Mzanzibari.
Hakuna topic yenye tunaongea. Labda ni mtu ameandika. Hapana, ni TikTok imenipea warning. Hi Peter Kioi. Tusiende hukumia. Ah, wacha ni kwanza niongee hiyo. Nipe hiyo au nitawaachia nikihama nitaingia live muta nini? Muta ati 4.3 mnataka nini? Ah, mimi nilikuwa nataka tu kuambia hivyo. Siku hapa ati niongee maneno mingi. Wenye mnaniambia mimi naona Kioi yako hapo. But leo sitaki mambo mingi, sitaki tuongelee kuhusu jambo lolote. 'Cause Triza wakati ataingia live yake ataongea vile yeye anataka. Mimi nilikuwa na own hiyo mistake ya kuwa Triza is my friend na Wanja is also more than a friend. Cause ya vile alinifanyia na akanifanya vizuri na Mungu ambariki. But ndingĩhota Ndingĩhota kũhũra Triza ihinda rĩrĩ atĩ andũ othe makĩmũhũra na niĩ thiĩ nyambie kũmũhũra ndĩmwĩre ona nĩ ũnjarĩrĩirie ũru, nĩ warĩtie ũru, ndingĩhota. Mimi sitaweza. Judu, kwani ulikuwa wapi nikisema amefanya hivyo na wakaongeleshana, wataenda kupatana waongee. So huko wataenda kuongeleshana na wataleta video zao juu mimi hakuna mtu nimekosea, mimi mwenyewe. Location ya hao nitawaambia. I say you are muted. Niko muted na watu wananisikia.
Ameishi kupigiwa kutoka na
Ati arudi kwake ama rent yeye si mtoto. Rĩu Jeni ũngĩũrio kĩrĩa ũraingĩrĩra mũtũrĩre wake rĩ, ũngĩrĩra nawe wake na ndakũhoete gwa gũikara. Eh? Kai muratu ati munafikiria haya juu yanafaa kuwa kwake saa hii kwenye amerent ama kwenye nakaa. Hmm? Amesema nini? Si amesema hivyo? Mimi sina makosa. Mimi hakuna mtu nimekosea mimi. Ni wewe next. Sasa mimi nimeishi kukanyagwa huku. Mimi ni tusi gani sijaitusiwa huku? Huku TikTok. Mimi ni tusi gani hapa hamjai nitusi? Ati ni wewe next kutusiwa. Ai. Kio hii haki na ni like 2 minutes juu mimi hata nataka kutoka. Nataka kwenda kutafuta nini? Hapo ona nini yangu vile inaenda. Nataka kwenda kutafuta basi.
Ui, Tata Esi ui,
Ooh.
nakufa.
Kufa. Ae Kioi, haki kuna wakati na wewe ulinicheza.
Comments. Hakuna kukucheza, ni ukweli.
Uongo, hiyo haikuwa uongo ukweli.
Nauliza,
Eh.
ilikuwa ukweli, hata jana ndio nimefunguliwa. Hata uliza comment section.
Ume?
Comment section nilikuwa nimebaniwa. Nilikuwa nimebaniwa. Hebu jitapu jiweke big screen.
Si ndio najaribu.
Tap alafu uweke huko hiyo big screen huko mwisho.
Hii kasimu
Tap.
inakataa kufungua nini? Inakataa kufungua hii inaitwa nini hii grid. Hebu moderator mniweke. Kwani hao moderator wangu wanakufaga tu wakati nimeingia live. Ukoaje Kioi?
Kuna kare nguo hivi.
Sasa hizi ni manini?
Hata yetu sasa nasikia nilichangisha half a million alafu nimeitwa the nikaitwa gui. Lakini iko sawa. Wacha nikwambie tata.
Ati
Tata, a lot of people, watu wengi watakukujia, but I have one word for you and Triza about the whole issue. Triza kama anataka kwenda kwake ataenda tu, ni wakati wa kwenda akitaka kwenda. Aende mapema kukiwa na nafasi because kuna siku itaweza kosa. Mambo ya familia tutaingililia timu, na lakini advice Triza kidogo, mambo na online, na kuna watu walikuwa wanamsaidia kwa sababu ya watu wengine, kuna watu ambaye walimchangia kwa sababu ya kumuonea huruma.
Hatutaingililia. I know.
Iko poa, iko poa.
I know.
Sisi tukuja kwa sababu ya kuonea mtu huruma. So it is high time I appreciate kila mtu alikuja kwa life yake, na si kuona kama ni poa kujibizana ama kutusiana na Wanja Nyarari. Mimi hata mtu anitukane hapo kidogo, advice Triza hapo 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 alienda makosa kabisa kabisa kabisa. Mwambie kama sister yake hiyo haikuwa poa, hiyo haikuwa poa, kwa sababu wacha nikwambie, kuna wakati atatuhitaji na hatutakuwa because of what she said before, unaelewa?
Nimemwambia. Hiyo nimemwambia kabisa yake wewe.
So mimi hata mtu akinitusi ama nini, acha nikwambie, Wanja Nyarari has no, ana makosa kabisa, because as we speak Triza hana valid evidence ya kuonyesha kwamba kuna shida kati yake na Wanja Nyarari.
Kabisa.
Amekosea Wanja Nyarari, ameharibu kabisa. Wacha tu nimwambie ile kitu iko, ameharibu. Na watu wengi watamdharau, na hakuna kitu mbaya, afadhali mtu akuchukie, lakini kukudharau ni mbaya. Sawa? Si sawa. I think that is the worst thing to do. Aache kushinda kwa address kila kitu. Kama anataka kurudi kwake, arudi kwa amani peke yake, because alitoka peke yake, si ndio? So amedisappoint watu wengi, na hata ukiona watu wanamsupport, wanamsupport because they hate her. Wanataka aanze kuonekana kwa machai, kwa vituko. Mwambie kama yeye ni brand, akae kama brand.
Sure.
Sawa. Kama Triza kama aliomba msamaha ni sawa, kama hakuomba pia aombe msamaha publicly. Inafaa asiombe msamaha inbox. Aende tu aongee vile aliongea, aseme tu sorry on this, I am sorry, na ni hivyo. Nimekwambia ukweli, hapo amekosea, amechoma big time, amechoma big time. Yeah. Wanjiru, ukiniambia nishuke ulinipandisha, usicheze na mimi, wewe ndio utashuka kwa hii live na nitakushukisha. Na umesahau mimi moderator hapa,
Mwambie atajipata Shakahola.
nitakutuma Shakahola, mimi ni moderator hapa na
Ajue ni moderator huku. So Kioi,
yeah.
nimemuongelesha kutoka jana na nikamwambia alifanya makosa kabisa, si kidogo kabisa, na hata mimi mwenyewe nasikia nimekosewa cause nimekuwa dragged kwa drama yenye sikuwa nafaa kuingia, isn't it?
Yeah. Okay. Yeah.
Na mimi naingia kwa drama juu tu ya kusaidia, but hajawahi jipata kwa social media ama maybe hata ajui yeye ni nani.
Yes. Yeah. Sure.
So nikamuongelesha na nikamwambia this is the first and the last chance yenye hata mimi mwenyewe naweza kukupea cause yeye hajawahi kuwa kwa industry ama kwa online ama hata hajui ni nini zinaendeleanga ama ni nini.
Ni kweli. Yeah.
Nikamwambia kukosea siwezi kukuambia kukosea, na mimi mwenyewe I was the first person kumwambia aombe Wanja msamaha. So naona watu wananidrag wananiambia, "Hey, mlitukosea, hata wewe drop hiyo shamba ya wenyewe sijui nini." Mimi hakuna mtu nimekosea. Nikaona wengine wanasema you are the one who recorded. Mimi si kurekodi mtu yeyote. So ili atafanya ataomba msamaha, watapatana na Wanja waongee, na on behalf of her 'cause she's my friend.
Lakini kuulize, okay. Lakini kuulize Tata AC. Tata AC, kuna swali ambayo watu wengi anaweza ogopa kukuuliza, lakini nimeenda kuuliza. Hii recording ambayo ilitoka, nani aliitoa? Nani alirecord?
Okay, it happened Saturday. Ilianza hii mambo ilianza Friday. Friday tulikuwa mimi na Wanja na Triza. Na kuna huyu demu anaitwa Wairimu alikuwa anatafuta Triza sana ati anampeleka job.
Aha.
Na wakati alimtafuta sana Friday nilikataa Triza aende.
Yeah.
Wakati nilitoka Kameme nilikataa Triza aende. Yaani nilikuwa tunasikia tu roho yangu haitaki waende na huyo demu.
Yeah.
Saturday alimwamsha na simu saa 1 asubuhi anamwambia we enda, we kuja, we kuja, we kuja. Kaambia Triza atumie driver mwingine mwenye tunatumianga wakati anataka kwenda pahali na mimi si yuko. Akasema huyo driver naye akasema hakuwa karibu.
Yeah.
So si akatumia akaenda tu na gari ya huyo demu. So yeye ako kwa gari na anapigiwa simu. Hajui huyu msichana, maybe it was a plan. Let me say it was a plan. So wakati yeye anachukua simu maybe anaongea juu ya zile pressure ako nazo na event ni kesho, huyu dem na yeye akamtekea advantage wa Wairimu.
Mhm.
Ni yeye alimrecord akiwa kwa gari yake kwa walikuwa tu wawili kwa hiyo gari. So mimi naona maybe kitu ilitokea hivi ndio Triza aweze kujicontrol as a brand.
Wairimu.
Maybe ilikuwa tu njia ya Mungu ya kumuonyesha si kila mtu unafaa kuamini.
Yeah.
Cause mimi huanga siamini watu. Hata ukiniona hapa mimi natembea nakula na watu nakaa na watu, but huanga siamini watu sana. Cause najua si watu wengi hufurahia wakati mtu ako juu.
Unajua Triza, kuna kitu inaitwa tabia, na tabia ni kama Triza, kuna nani tata, kuna tabia ni kama ngozi, tabia ni kama ngozi.
So huyo Wairimu ndiye ali.
Acha tuongee kama watu wazima, tuongee ukweli. Mimi kama Peter Kioi nije nisikie Wanja Nyarari ametukanwa, Dama wa Spares ameingizwa ndani, fulani ameingizwa ndani. Nakumbuka Dama alikuwa ni rafiki wa Karangu, sawa? Na hiyo siku ya mchango Dama alikuja akaacha urafiki akaja kutuma 100,000.
Mm.
Why? She was supporting a fellow woman. You know, the love and the fruit and the wisdom which women have ni kwamba wanafaa
I know. Mm.
kuji empower women to women. Unaelewa?
Mm.
So saa hii Triza akija kuonesha hiyo tabia, kuna mtu pale atakaa aseme, sasa huyu nilimsaidia na hii tabia yake ndio hii.
Mm.
Unajua tabia ya Triza imetokea saa hii, tabia yake real. Sasa saa hii atapatia credit yote Karangu, aoneshe Karangu kuna kitu alipewa anapitia.
Mm.
Unajua kuna story tulipewa kwamba Triza alikuwa anatukana watu kwa simu and yeah, she must be jealous because that's a woman. But let me tell you something.
Mm.
Kuna watu wanakujua na pale nje ukijibeba kama brand, achana na brand sasa.
Mm. Mm.
Let's go to reality of life.
Mm.
Apart from being a brand, unafaa usikojolee ama usikunyie sahani ambayo umekulia.
Mm.
I think Triza na Wanja wako mbali sana hata kimaisha.
Sure.
And I think hao watu wa comment section walisupport Triza kwa sababu ya uchungu ambaye alikuwa anaongea.
Mm.
Lakini sasa nikuulize, baada ya yeye kupata usaidizi, anakuja kuanza kujipaka matope tena kwa kutukana watu, hiyo haitakuwa poa.
I know. Mm.
Wacha tu nikwambie ile reality yenye mimi siogopi kusema hata mbele ya nani.
Mm. Mm.
Hapo Triza amekosea big time, amechoma.
Mm. Amekosea na mimi pia nakusupport. Unaona mimi na
Mwambie atulie, aache kuongea mingi. Unajua siku hizi Triza ameanza kuongea mingi sana.
Mm.
Unajua Triza ameanza kuongea mingi sana. Na hiyo kuongea mingi bila ya kufikiria inaleta impact gani?
Mm. Mm.
Kuna watu wanapenda Nyarari, kuna watu wanapenda Triza na ataanza kuleta vita.
Mm.
Na wacha nikwambie, the more you get fame on TikTok or on media, unaanza kupata kiburi ya kukua, mimi najulikana, kuna siku utadharauliwa.
Mm. Mm.
Kuna watu walikuwa huku, kuna watu walikuwa huku na wakapita.
I know.
Kuna watu wamejulikana na wakaisha.
Mm.
Na mtu hujimaliza peke yake.
Mm.
Adui ya mtu sometimes ni ulimi yake.
Mm.
Hata akiona vitu zingine anafaa kuconsult, akwambie tata, nitafanya nini hapa?
Mm.
Because hapa naona kunaenda makosa. Wewe nimekuona ukimshikilia kama sister yake, and as a sister mwambie ukweli, mwambie hapa ni wrong, in right, in wrong, in ushapitia maisha.
Mm. Mm.
Tata, tumetoka mbali from 2018 mpaka leo tukijuana na wewe 2018 mpaka leo.
Mm.
So I think according to me, Triza ameanza kutokeza ile ukweli yake, ile roho yake vile iko.
Mm. We. Yoi.
Mwambie awache hizo.
Mm.
Hizo zimenibo man, like ukipitia hizo online unapita tu ni Triza wa Karangu, alafu unajipata wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuchangisha. Mi kwanza nakumbuka nikiwa na push hapo mpaka 500,000. So but I will tell Triza you are my sister.
Mm.
Kila mtu ukosea, hata mimi ukosea. Maisha inakuanga hivyo na lakini recognizing a mistake and apologizing in something else na inakuanga perfect ukiapologize.
Sure. Mm.
And you being Triza Tata and Triza's sister, acknowledge that you guys hapo kuna mess ilifanyika, kurekebisha na lazima, lakini we love her and we need to see her shining.
Mm. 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 Mm.
Si ni sawa? Lakini wacha nikwambie, heart to heart, my heart goes to for Wanja.
Mm. Mm.
Wanja Nyarari, I know maybe you be listening. This is a sister. This is a sister to you. Everybody, nobody is perfect. Do not just dismiss everyone and do not hate everyone because of Triza. Do not hate Triza because maybe she is going through a lot. You can seek a therapist in this form. Ama at the same time, Triza anaweza tulia kidogo kwa media. Alafu kuna watu wengi wanataka kuwork na yeye, lakini anaweza leo mtusi Wanja, watu walikuwa wanataka kuwork na yeye wajipull out, unanielewa?
Mm.
Because kuna vitu mingi basi ambayo ilifanyika behind the tent bila watu wengi kujua, labda hata huku nje yeah,
So okay, mimi nilikuwa nasema hivyo, you are my friend.
ongea tu.
Si tumekaa na wewe unakanyangaga watu pia nakanyangaga, lakini hatujai kanyangana na wewe.
Yeah,
'Cause tuko na ile respect, kila mtu ako na respect kwa ule mtu unajuanga ule mtu mmejuana naye, respect yake unafikisha wapi?
ni ukweli. Yeah.
Mimi mwenyewe nimekusupport na nikasema Triza alikosea, na juu alikosea Peter na kuomba tu jambo moja.
Uko na mafans mlichanga na on behalf of Triza.
Ndio.
Me, I'm very sorry because ni mimi nilileta Triza social media. Hakuwahi kuja kwa social media. Ile jambo ingine hajakosea mara ingine.
Yeah.
And I know Wanja ni mzazi na alipenda Triza, hata wimbo alitupia kwake kushoot, si ndio?
Ndio.
Ndiye alitupia pahali pa kushoot hiyo song.
Yeah.
So I know they have worked a journey pia na Triza na anamuelewa vizuri. Tunaomba pia yeye amsamehe, waende
Wanja Nyarari ndiye aliwa provide, oh, Wanja Nyarari ndiye aliwapatia place ya kuperform.
ya kuenda kunini kushoot hiyo song. So ile kitu nasema no one is sorry Peter. Hata wewe kuna wakati unajipataga umekosea na huko unataka kukosea. Kuna ile yani kila mtu anakuanga amewekewa mtego yake na shetani pahali yeye shetani atakushika. Na hiyo ndio reality yenye tutaki kusema. 'Cause Triza kwa online ako sahi miezi 2 tu old, ako 2 months old. Simtetei na mimi nimesema alikosea kabisa. No one is perfect. Wacheni tumusamehe 'cause kuna watu wamefanya vitu mingi sana hata hapa TikTok tukioina wewe pia unajua hivyo. Kuna watu wamefanya vitu mingi sana hata pale Facebook.
Ni kweli.
Sasa hivi na tunawa praise tukisema they are the best na tunajua ya kuwa hao watu ni wabaya. Na juu hii chapter ilipita, wasameheane na Wanja, wajue vile watanini watarudiana na wapelekane waendeleze journey yao, either kama trust itaisha wakose tena kuwa marafiki ama vile tu wao watadecide wao wenyewe, but first mimi nimesema alikosea.
Okay, ningekuomba kitu because sio ulitukosea, sio ulikosea Wanja, sio ulikosea mtu yote kwa comment section. Inawezekana Triza akuje tu hapa, aongee tu hapa, iishe hiyo story, iishe, hakuna mambo mengi, iishe.
Mimi chenye nimesuggest ni kuwa sahii asha grow ako na page yake, si ndio? Na chenye naweza fanya nisimlete hapa Triza leo, amekuwa hospitali, hakuwa anasikia vizuri.
Yeah,
Ame shida akicomplain kitu.
I'm sorry.
I think hata yeye alijipata ile side, hakuwa anajua ana nini, anaweza jipata. So simuleti kwa kamera hapa cause ako na platform yake, wakati yeye atakuwa ameheal ama atasikia nikuwa sahi najisikia niko poa, akuje ajiongee kwa platform yake, aambie watu okay, I missed you guys, cause hao followers wetu tu ndio walikuja wakaanza kumfollow huko, na sahi ako na platform.
Yeah, Yes,
Si wakati tulikuwa tunasema ati hana platform. She should talk with Wanja, na siwezi mlete kwa kamera yangu for now cause mimi siwezi jua mtu ile situation ameshinda the whole day, alafu mkuje mniambie nimlete, haitakuwa wise.
okay.
Make public apology kwa Wanja. Hata hajakuwa online the whole day, I think hata amekuja kuingia hii jioni. So akuje hapo kwa platform yake, atumie the same same platform kuomba apology. Sio guys, iko poa? Si hapo iko poa? Kei, I think ameshuka. Kioi,
Hello,
nini yako inapotea?
unanipata?
So mimi yangu ilikuwa tu hiyo.
Network yangu.
Network yako inapotea potea.
Network yangu iko sawa sahi.
Sasa iko sawa.
Okay, kuna watu wako na uchungu sana comment section, and let me talk to me comment section. People go through a lot. You may never know why they behave that way. Take a chance to forgive her, but she must make a public apology. Lazima aongee, ajiongee kama mwanamke, na ninaomba Tata isikuwe kwamba leo tutasikia kwamba wamekosana na fulani, kesho tusikie wamekosana na wewe ambaye tena ionekane kwamba kuna kitu hapo katikati. Pia kwa address the cameras hiyo ilikuwa mbaya, kwa address Wanja ilikuwa mbaya. Kuna watu wengi walicome through, hata najua Wanja maybe ali influence marafiki ili waweze kunini
Hiyo ya kampuni Kioi, hiyo usitaje.
waweze ku
Unaona hiyo ya kampuni?
Sawa, sitataja.
Hiyo msitaje.
Yes.
Because there was a reason.
Okay. Yeah.
Hata kama haitakuja kuongelelewa hapa, there was a reason. Na naona Caroline umecomment sana na una shida ukicopy paste.
Okay, what we can do right now, Comment section, wacha atafungua live yake.
So hiyo hawaja tumesema nini?
Alienda wacha atafungua page yake aombe msamaha kwa page yake comment section. You know this is worse. This has come worse to her.
'Cause nikimleta hapa itaonekana like I forced her, si ndio?
Yeah, ataonekana kwamba
Wacha atumie page yake na tulimjenga kutumiaga page yake.
That is good.
Tulimjenga atumiage akaunti yake either kuongelesha watu, kufanya kazi nayo, vile sahii simletangi kwa akaunti yangu kufanya advert kwa page yangu. The same same way hiyo akaunti yake ndio tu atatumia kuomba nayo apology. Wenye mnasema nimlete, simleti kwa akaunti yangu. Na simko host kwangu.
Unaweza agree ama to disagree with.
Ataingia live yake hivi, mimi si mimi nimeingia.
Unaweza Najua Tata Esi najua kenye unaepuka ni mzuri sana. Mnaweza unaepuka, lakini kuna kitu kidogo unaweza tamka na ilete impact kubwa kwa maisha yako. Triza, Wakati Triza, wakati ulikuja hapa online, watu walisikia kwamba wanataka kukusaidia, watu walisikia kwamba wanataka kusikia kwako, watu walikuimpress na au kukuembarrass.
I know.
Trust you me that kuna watu wengi hawako wanajua Triza kama mimi. Kuna watu wengi hata walikosana na Karangu kwa sababu ya Triza. Kwa sababu ya Triza. Hawakutaka hiyo women, a lot of women are very, wewe nikwambie, wanawake wengi wamekasirika. Tuongee tu kweli, wanawake ndio wamekasirika wengi sana because wanajiuliza huyu mtu mwenye tumemsaidia ndio huyu anatutusi sahi. Na kuna mtu mwingine anaweza kuja kuhitaji msaada kama hiyo ya Triza, watu wakatae kwa sababu the same thing ili happen kwa Triza. Unanielewa? Na sasa tunaweza patia hata to watch credit ama Karangu credit because ya maneno ya Triza. Namuonea huruma sana, namuonea huruma sana na naona kwamba hata anaweza haribu brand yake. So hiyo ya kujiita bibi wa tajiri, kuna watu wengi wanauliza, jueni mke wa tajiri, mbona ulikuja ukachangiwa? Jueni mke wa tajiri, mbona ulitafuta usaidizi wetu? Jueni mke wa tajiri, mbona ulitoka kwako? Jueni mke wa tajiri, mbona huku reconcile naye mapema? Unaona, I think guys, let us take it human like human. Wacha kila mtu abebe mzigo wake, ndio amekosea, lakini ile siku atakuwa ready afungue live yake, kitu ya kwanza aombe msamaha please.
Sure.
Yeah, please. Ongea na yeye pole pole.
So thank you so much, Kioi.
Yeah.
Nitamuongeresha na nimekuwa nikimuongeresha na mimi najua ya kuwa watu watampea second chance, waja atampea second chance, pia Mungu atampea second chance kwa sababu hakuna mtu akoseangi. Hakuna mtu hakoseangi.
Asante sana, asante Tata Esi kwa kunipandisha hapa, it's a privilege. Watu elfu tano na mia saba na nawashukuru na nawapenda.
Na thank you so much Peter, vile ulitusupport pia wewe, God bless you.
Amen.
Thank you so much, Kioi.
Amen.
Haya. Aha. Ah, nini kelele nyinyi? Aha, wacha nijaribu sasa kutengeneza grid yangu irudi vile ilikuwa. Guy. Sasa hii inafaa kufanywa nini hapa? Nataka kunini, nataka kurudisha hii nini vile ilikuwa. Wacha ni turn off huyo mute guest. Sasa uko mbona ai nini? Guy, hii inakataa haki. Wenye mnasema reject, kama Mungu bado ako na haja na yeye, reject yenyu tu ita remain tu kitu yenye imeandikwa. Tukiend live uishe. Mimi nilifunzwa kuforgive.
Unless mtu amenikosea mara mingi, hata kama Mungu alisema ni 777, unless amenicross mara mbili tatu, hizo zingine sinanga shida nazo. Ah, hivyo na kitu irudi peke yangu hapa. Mbona inakataa kutoa? Oops. Imekataa. Ati tunajua ni boka, hata kama ni boka, si hata kuna wakati tulikuwa tunalala huku tukifanya boka usiku mzima. Tulikuwa tunafanya boka huku usiku mzima. Mimi kwangu nimemsamehe hata kama mimi nimekuwa dragged tu hapo ndani na siwezi kuwa na hiyo roho ya kunini mtu. Sasa hii kitu mbona ina nini? Moderator, hebu niwekee hii nini grid poa. It is going to be well kabisa. Aombe msamaha, hiyo nayo lazima hiyo nayo afanye, si ndio? Hiyo nayo lazima afanye. Yeah, most of them, yeah. Unaona wengine walikuwa wanasema reject, wengine wanasema to forgive. Kutiko mtu okoragwo e mwega. Hakuna mtu mwenye anaweza sema mimi ndio mzuri 100%. Hata mimi juzi mlikuwa mnaniambia tata sisi tunakupenda. Na last year mlinikanyaga hapa na mkanitusi. So hii I think celebrity za huku Kenya zinakuanga nini? Zinakuanga ni kazi kwa na fulani ya kuwa leo wanakusifu. Kuna wakati nilisemanga hivi, kuna wakati nilisemanga, kuna wakati tulikuwa na Triza live nikamwambia, unaona watu wanakuambia ati vile wanakupenda. These are the same people. These are the same people watakuja kukanyaga. Si Emeran. Ati kuna mtu ati Vicky Nadiamu anasema I hate money. Nobody hates money, si ndio? Nobody hates money. So if only tunaweza jua ya kuwa kuna mtu hakoseangi na hakuna mtu hawezi pata a second chance. Sweet day live like hani ni dekie de akikorike nguhurire. Sawa mami. Gutirĩ mũndũ ũkoragwo e 100%. Last year like April. Mwanganyangĩte gũkũ ta hiti. But nĩ njũĩ atĩ it is like hii userebu ya Kenya inakuanga na laana fulani. Lazima upitie mabonde, mashimo, mamiiba, manini, manini. So, tuko hivyo. Tuko hivyo. Hapo Githaiga, Githaiga is not here. Mũndũ gĩa kwambatia Githaiga. So, kila mtu ana running mistake yake yeye mwenyewe anasema, hapa napo. Nisikia, unasikia, unaona wakati kama ushaipigwa gumi, mimi nishaipigwa gumi. Unasikianga hiyo uzito ilikuonga hiyo mkono ni ya mwanaume ama ni ati celeb. She's a celeb. Nani huyo anasema she's not? She's a celeb. Mbona unamfollow? Mbona uko hapa kwa udaku yake kama umjui? Hata kama Kenya tunasemanga tuna celebs, tuko na popular people. Popular people. Debbie Press, yeah, Debbie Press naendanga huko kukula. So guys, let us learn to forgive na kama hata mtu alikosea. All mimi I can see is on her behalf, ile ya kuwa ati mimi maybe kuna mafans wangu wamesikia wako disappointed. Mafans wangu wengine wamesikia heri hata isi ungejiingiza kwa hii, heri hatungefanya hivi. Wenye wanasema ati celeb, yeah, she is a celebrated woman. Najua kuna watu wamekuwa disappointed na wanasema si hata ungeingia hapa, si tunakupenda lakini hapa hatuwezi rudisha huko hiyo maneno huko. Hatuwezi rudisha huko na hakuna kitu tunaweza badilisha for now. All we can say is let us give her another chance, but ya next time ikitokea pia mimi nitakuwa nimejiondoa na niseme hiyo nayo tumekata, si ndio? But for now, huh? For now nĩtũmwe kahinda kangi ciana cia Ngai. Ndirĩ mũndũ ũcio wa gũkora andũ makĩoera mũndũ mabanga na niĩ njũĩ, na nĩ ndatigire kũingĩrĩra mbara ciene. Nyinyi ni mikora, sio celeb. Ni mikora mizuri, mikora inajulikana hii Kenya. Mikora inajulikana hii Kenya.
Esi ni mkora. Yeah, Esi ni mkora. But mkora mzuri anasaidia mtu. Na mafansi makwa ninawapenda sana. Watasikizana tuachwe kati. Yeah. Ati mimi mtu asikuje kuniambia ati nisikomenti kwa mtu fulani ama nisikomenti kwa mtu fulani. That's my page. Na kama si kutusi nimeenda kutusi mtu. Sasa mimi kwa nini mnataka kunicontrol ati nisikomenti kwa fulani, nisikomenti kwa fulani, nisikomenti kwa fulani? Hapo na hapo hiyo ndio tu za tutasikizana na nyinyi. That's my page, na nikiona kitu imepostiwa mzuri, si hata mimi nikucomment, kwani shida iko wapi? Hiyo nayo nini? Jorua kesho. Sidhani kama tutakuwa na Jorua cause Muthoni is not back kwa kazi. Sijasikia kama amerudi kazi. Yeah, na bado mimi ni mwokozi na nitaokoa wengine. Serebu mwitu, hey. Na uko kwa Serebu mwitu, imagine na watu 5K. Eh? Bado unachochea nikitaka karabu. Mwenye alifeel kama nilichochea hiyo ni shida yake. Unafeel aje na chochea wakati ni mimi I'm trying to bring that man back to his senses. Eh? Ati urafeel mocked tondu ndiramutagire. Wa mbere niĩ mũndũ ũcio ndingiuga ati nĩ thũ yakwa nene, ti niĩ ahikĩtie na ti niĩ ahĩtĩirie. Hĩ. Ti niĩ ahikĩtie na ti niĩ ahĩtĩirie. Ati onake ndĩmũtũrie mũtharaba-inĩ ndĩmwambaga o kĩroko. Nilisema it is exactly that I was trying to bring his senses back bila kujua titi kitaumana, huh? Ndũmeo ĩtiguo. Kuna mũndũ aiga muka mũndũ turiro aiga ĩno nĩ mĩkora, ĩno nĩ mĩkora. Ta mĩa nĩ mĩkora mĩega ũbuatĩte handũ ũthiĩ ũkanyue cai wa itonga na kũu we wĩ gũkũ TikTok ũrũmĩrĩire Tata Esi. Eh? Eh? Niĩ hĩndĩ ahĩtĩtie kana mahĩtia makanjokerera, wakati makosa imerudi kwangu mimi huanga najua kunyenyekea. Wakati makosa imekuwa ni kuwa yes, hii makosa iliingia, najua kunyenyekea. But si ati mniambie ati tulizoei kukuona una comment kwa fulani, kwa nini? Mtu apeleke bitterness zake na huko. Nasikia kwanza hata huyo Wairimu wako live, hebu nikawatch nisikie chenye anasema. Nasikia analia online. Nimeandikiwa message hapa na mtu. Wacha nione chenye anasema.
Ya Ngai, I didn't do that. Kanitha gwitũ ngĩtĩra nĩkĩ? Tondũ ti event ti trip yabangwo ndagĩka ĩno, sio trip imepangwa saa hizi. Hiyo trip tulipanga kitambo tukiwa wa mama, and I will post those photos. Tulipanga kitambo, onakorwo no ndume nyamũ yakwa ya kũrĩha. I paid like 3, 2 months ago. That is when I paid for that trip.
So guys,
Mimi I didn't record you. No ũngĩkorwo Matiza wahũrithia mbara ĩno yothe nĩ gũkorwo Santiba ndokire event yaku gũ sponsor mũthenya ũcio twarekondi rĩngĩ wa expect nĩ ũkũheo mbeca na ndwaheirwo. Niĩ ndauga nĩ sorry tondũ ndioĩ ndugire ũrĩa ũrenda, haukusema venye unataka. I didn't do that. Na niĩ ndiakũrekondire, ndehĩta na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, ndiakũrekondire. Na kĩndũ kĩngĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, ithuĩ mũtihũrĩirwo nĩ Santiba. Asubuhi jana esi ni wewe ulinipigia, ona niĩ ndiramenya kũrĩ mũndũ maratrend online. Mimi nilikuwa kwa beach, wewe ndio ulinipigia simu ukaniambia aje urahũrire ũranuma, ulinipigia ukaniuma, ukanitusi, ũrahũrire ũranuma esi na ũranji ciugo iria ũranjĩrire Ngai arokũraga mũndũ mũkoya.
there kwa FB. So guys, have a good night. Wacha nisikie huyu mama mimi ananitajia nini.
Icio nĩcio ciugo iria esi ũranjĩrire. Niĩ itũĩ nĩ atĩa njĩkĩte. Karangũ arahũrĩra, ndirĩ namba ya Karangũ. Karangũ arahũrĩra ira
Akaniruma.
ndĩrauga ca rũcinĩ wambĩrĩrie kũni accuse atĩa wahũrĩra ndahũrĩrwo thimũ nĩ Karangũ na esi wawiri mekĩrĩte conference call, mauga atĩa?
Kwani mumesikia?
Manjĩrire atĩ niĩ.
Usitoke, wacha tusikie. Ah, mi nataka kutoka.
Kwani amehang?
Ndarekondire Triza, ngĩtũmĩra Karangu, Karangu agĩtũmĩra Purity. Si ndivyo mlisema? But let me tell you something. But let me tell you, ndĩrahenania. Santiba a drop screenshot hapa alitumia, but uko hapo unumithie. Why?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.